Jina naitwa John Dafa, mimi ni mkurugenzi wa leseni na utekelezaji Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Ni kwamba TCRA kwanza tukubaliana kwamba TCRA ni msimamizi wa mawasiliano Tanzania. Yaani ni chombo ambacho kimepewa dhamana ya kusimamia mawasiliano. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna sheria ya makosa ya jinai ya mtandaoni. Kwa hiyo kama kosa la jinai kwa ujinai wake, basi vyombo vipo, jeshi la polisi lipo kuchukua hatua. Lakini kwa wale ambao tumewapa leseni, ambao watakuwa wanakiuka masharti ya leseni yao, wanakiuka sheria, hao tutachukua hatua za kiudhibiti, kwa sababu ndiyo kazi yetu kuchukulia hatua za kiudhibiti kwa wale ambao tumewapa leseni. Lakini pia kuna wale ambao wanafanya au wanaposti maudhui mtandaoni au bila kuwa na leseni. Sisi jukumu letu hao tunachukulia hatua za kisheria, kwa sababu kuweka maudhui mtandaoni bila kuwa na leseni ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria. Ya sheria ile ya kielektroniki na ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Ni kwamba yeyote yule ambaye anatakiwa kuposti maudhui yake mtandaoni, yani kwa maana ya kuwa na online TV na radio, lazima awe na leseni. Na tumekuwa tukichukua hatua hizo, na naamini wengi mshasoma kwenye magazeti, kwenye vyombo vyenu mshatangaza kuna watu wamechukua hatua. Kwa hiyo kadri ambavyo makosa yanatendeka na hatua zinachukuliwa. Sisi kama TCRA tunatoa elimu ya matumizi bora ya mtandao, na ndio maana hata leo tunaadhimisha hii siku ya matumizi salama ya mtandao. Na kama umeona leo tumealika hao vijana ambao umesema kuna vijana kutoka shule za msingi, sekondari, hata chuo kikuu. Hao wote ndio kundi ambalo tunaona linatumia sana mtandao kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kwao za kimasomo, lakini pia hao hao ndio ambao wanaathirika pia kama kuna matumizi mabaya ya mtandao. Kwa hiyo tumelenga hivyo, tunatoa elimu, tunaadhimisha kama hivi, lakini pia tuna vipindi mbalimbali kwenye television, kwenye redio, na pia tunatoa vipeperushi mbalimbali kuelezea matumizi salama ya mtandao. Lakini ila kusema kwamba nimesema kwamba bei ya internet au mabando ya internet Tanzania ukilinganisha na nchi nyingine, sisi bei zetu ni nafuu zaidi. Na hilo uwezo kulipata ukiingia kwenye mtandao wote tu, kwenye internet uka Google, zitakupa, kwa sababu sio siri, zinachapishwa. Kuna shirika linafanya ulinganifu wa bei za bidhaa za huduma za mawasiliano. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye mtandao, nakupa hiyo, nakupeni hiyo taski au hilo zoezi, ingieni mtafute bei, mtaziona wenyewe. Sisi Tanzania tuko chini. Kwa hiyo kuna ile dhana kwamba bei sisi kwetu ni juu, lakini ukitaka useme hivyo kwanza linganisha na nchi zilizopo, linganisha na Kenya, linganisha na Uganda, linganisha na Rwanda, hizi za Afrika Mashariki, alafu linganisha na nchi za SADC, linganisha na Afrika, alafu nenda na dunia. Hizo takwimu zipo kwenye mitandao, ukigoogle tu utazipata. Status ya makosa siwezi kusema na takwimu yani moja kwa moja sasa hivi, lakini sisi tunaamini kwa juhudi tunazochukua, ikiwa hizi za kutoa elimu, lakini pale anapo inatokea mtu amekiuka sheria akachukua hatua, hizo zote zinasaidia kupunguza matukio. Lakini kama wanavyosema, wanaofanya vitendo hivyo ni binadamu, na hatuwezi sisi tukajua sasa hivi binadamu anafikiria nini au anataka kufanya, lakini pale anapotokea tukio ndio hapo hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo siwezi, na mimi kwa mtazamo wangu na kwa mtazamo ambao nauona ni kwamba haya matukio yanapungua kwa wakati fulani kulingana na juhudi ambazo tunazifanya. Inawezekana wakati mwingine akaonekana yameongezeka, lakini hiyo ni kutegemeana na hata wale wahalifu namna ambavyo wanafikiria kufanya makosa. Lakini kimsingi ni kwamba sheria zipo, kanuni zipo, lakini pia na juhudi zipo za kuhamasisha watu watumie mtandao vizuri. Lakini kama nilivyosema, watu saa nyingine wanafikiria wafanye nini. Kwa hiyo huko nako ni kwamba jamii nzima inapaswa na wenyewe kubadilika na kuona kwamba mtandao upo kwa ajili ya matumizi salama, si kwa matumizi ambayo hayafai au ya kihalifu. Asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.